Babu.
Babu, kwanza kabisa nianze na Ramadhani Karim.
Ndio. Insha Allah.
Okay. Tuna tayari, wewe ni mnyama au wewe ni mwananchi?
Mimi ni mnyama.
Ni mnyama.
Mnyama.
Tayari uso kwa uso na Al Ahly.
Ndio.
Umeipokeaje?
Mimi nimeipokea kwa furaha kwa sababu Ahly ni timu ambayo tumeshazoeana na tuna uwezo wa kufanya chochote mbele yao, na wao pia wana uwezo wa kufanya chochote mbele yetu, lakini kwetu sisi ni unafuu mkubwa kuliko kukutana na Mamelodi Sundowns. Kwa mimi nina furaha sana kukutana na Ahly kabisa yani.
Una furaha sana. Hauoni kwamba hicho ni kifo kwa sababu nakumbuka kwenye African Super League napo alienda huko kabaki, hauoni kuna shida hapo?
Hakuna shida kwa sababu kwenye African Super League tumekutana naye mara mbili na zote tumetoshana nguvu. Kwa hiyo safari hii kila mtu atatafuta jitihada zake na sisi tuna uwezo wa kuvuka vile.
Kwa hiyo mnamudu vizuri sana.
Tunamudu sana yani.
Anakula ngapi?
Sisi hata kama itakuwa goli moja bila tukaenda goli moja bila hivyo yani sisi tunavuka tu.
Mtani ndio huyo anakutana na Mamelodi Sundowns.
Pia na mimi namuombea kila la heri kwa sababu najua amekutana na chuma. Kwa hiyo akapambane, lakini naamini kabisa Yanga wako vizuri, wana uwezo wa kufanya chochote. Na sisi lazima tujivunie kuwa na timu mbili kwenye haya mashindano. Kwa hiyo atakachokifanya Yanga kwetu pia itakuwa ni faraja kwa sababu taifa litakuwa linaonyesha uwezo wa kimpira. Sio kila siku tunaabudu kaskazini, magharibi. Sasa ni wakati wa East Africa pia na sisi kuonyesha kwamba tuna uwezo.
Hapa kweli babu unaziona busara.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo nawatakia kila la heri.
Nawatakia kila la heri Yanga kabisa yani.
Okay. Sawa bwana, shukrani sana babu.
Nashukuru sana.
Asante.